Yeah, welcome back again to DNTV. My people, this is a very sad update manze. Kuona kila wakati the opposition leaders wakihave a meeting ama wa attend a church service, wanaenda wanatumiwa the goons ama polisi wanawavuruga. This is not the first time, my people, or the second time, ama the third time, my people, kuona the opposition leaders wakiattend any meeting or any church service wanatumiwa the goons. Eh? Today pale hivyo Katondo wameweza kutumiwa the goons, basi kaa saba zilikuwa zina travel, lakini my people, today maajabu imeweza kupatikana because the people wameweza kuchukua sheria mikononi, wakashika goon moja na akaweza kutuambia hivi, my guys.
Kuja kufanya nini hapa? Hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu.
Sasa gasie, ulikuwa umelipwa na nani?
Mimi nakuanga security.
Wapi?
Ya mheshimiwa ngoja.
Wewe tulieni, tulieni.
Kutoa nitatoa.
Umetumwa na nani? Wewe unajua. Nenda moto huyo ule. Aria niguo yo gakiribu kega ngoja. Kwanza ile igwane ke.
Watu wenu wa nani?
Githĩ tiguo arauga na ende gũtinda ũkĩmũcokerera ũndũ tarĩ mwana.
Na uongee na security wa nani?
Sasa mmelipwa pesa ngapi?
Mlikuwa Mimi sijalipwa. Nimeambiwa tukuje huku, maybe tip itapatikana tukirudi huko.
Ah, tips.
Sasa sijui kama ni tip.
Kwa hivyo wewe ni Kawanjiku. Kwa sababu wewe ni mwanaume kama mimi.
Amejiongea.
Hutaguswa na mtu.
Hutaguswa na mtu.
Ili uone hatuna haja na
This is a sad update kwa sababu hadi hatujafika 2027 na mambo ishaanza kuchemka. Eh? Kila mtu ako na right ya kuhave a meeting. Why? Mbona mpiga Rigathi Gachagua? Anasema ukweli, mnamnyamazisha kila wakati akienda huku. If you can remember very well, my people, yesterday when Rigathi Gachagua was attending pale Mwea, Kirinyaga County, aliweza kutumiwa the police na akaweza kutumiwa the goons. Police wakaweza kumrushia tear gas, wakamuattack, akaweza kurudi at the somewhere kunaitangwa Sagana town hapo hivyo, akaweza kurudi. So my people, ile kitu tunauliza, why Rigathi Gachagua aweze kuvurugwa? Kwa nini? Na akona right yake, my people, eh? Ni mtu kama huyu mwingine, simpatie a peaceful, you know? Na Kenyans, mnadhani William Samoei Ruto anaweza itikia ku lose 2027 kama hivi ndo mambo anafanya saa hii, my people? Hebu comment hapo chini because dalili ya mvua ni mawingu. Pale by election tulikuwa tunaona vile alikuwa anafanya pale Mbeere, anatuma the goons wakuwa kwa voting huko hivyo kwa hizo ma polling station, wanaenda wanapiga watu, wanawatoa, wanajifungia huko, kura zinaanza kufanyiwa maneno. My people, do you think 2027 it will be safe election? Hebu comment hapo chini, my people, subscribe, hit the notification button and also like the video. Tupatane next time, au sio?